Jumamosi nyingine, Nuru ya Lugha, kipindi spesheli sana. Tutaangazia masuala chungu nzima kwenye kipindi hiki cha leo, lakini kikubwa usisahau pia tumewaalika vijana katika kukuza talanta. Huyu ni Haron Thoya, Peter Waithaka, hao ni wanafunzi wa Mount Kenya University, wametoka mjini Thika. Utaweza kuwasikiliza studioni. Tunaye seneta mtarajiwa Bungoma Tomkins Baraza.
Seneta wa pili wa Bungoma kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao.
Zungumzia mada yako leo.
Naam, nitazungumzia umuhimu au dhima ya formula ya kumalizia katika ngano na pia kongamano kule Nakuru High School tarehe 27 mwezi huu.
Aha. Mwenyekiti mtarajiwa wa AFC Leopards Naitwa Sakwa.
Leo tunakuza lugha, alafu na kuwashukuru wale waliokuja kwenye kongamano.
Aha. Kwa hiyo karibuni studioni, au sio? Sasa wewe Tomkins, wewe nini wewe seneta? Never give up, manake hili ni shairi linaendana na wanafunzi tulionao studioni katika safari yao ya kuja kuishia kuwa watangazaji na wanahabari. Wamekuja vijana wawili hapa wa kiume kutoka Kenya University, angalau watataja majina na kisha baada ya hapo tuweze angalau kuwapa dakika moja moja kusoma habari ama kile watakachokichagua wewe, tukianza na Haron Thoya mwenyewe. Haron Thoya, habari za asubuhi bwana.
Aya, njema sana.
Karibu sana kwenye studio za Radio Maisha.
Asante sana.
Msogeze karibu na mic vizuri. Mtembezee jamani, mnamwachaje tu mwanafunzi nyinyi watu wazima. Haron Thoya.
Naam,
Mwalimu Sakwa mkumbuka bwana?
Tulipokuwa shule ya wasichana ya Butere, namkumbuka alikuja akaghani shairi na
Akagani, na alikuja na mwalimu wake bi mwalimu aitwa nani?
Moche Mocho.
Bimocho, Bimocho. Naam,
Na ukaburudisha mashairi tukaiweka hapa hewani, ukatangaza pia
kabisa.
Naam, naam,
na safari inaendelea vizuri.
na umekumbusha tarehe 12 tuko kule Butere shule ya wasichana kwa mwaliko wa Bwana Chite.
Naam. Kwa hiyo kuna kijana pia anawasikiliza hapa na umezungumzia makongamano. Hassan bin King'ori Kinyua anasema Hasani, yasambazwe makongamano pia Meru na Mombasa,
Twaja Meru
Tutaleta huko.
isiwe tu ni Nairobi. Kama hawataki na hata makongamano tutalazimisha.
huko,
Tutaleta huko.
Anasema Kevin Okello, mbunge mtarajiwa mwaka 2022. Serikali imejikokota sana katika kubuni na kuzindua Baraza la Kiswahili la Kenya. Majaliwa nikiingia bungeni nitafanikisha haya mwaka ujao.
huyo ni mbunge mtarajiwa nambari
Angalau huyo anatoa sera tunaziona. Mbunge mtarajiwa.
Kevin Okello.
Pongezi kwa kipindi Tomkins Hasani na Sakwa Ibrazi Electronics Mumias na wasikiliza.
Raja Mulunji.
Asante sana. Harun Thoya, mwaka wangapi sasa hivi Mount Kenya?
Mwaka wangu wa pili.
Wa pili, eh?
Naam.
Masomo namna gani kwa ujumla?
Masomo tunang'ang'ana tu.
Mbona sauti yako sisikii bwana vizuri? Mbona unazungumza kiuoga uoga? Karibia mic vizuri.
Si kwamba ni uoga, si uoga, maana ni mara ya kwanza na kwa
Eh? Lakini mimi tumekutana tunajuana, jifanye haupo hewani. Jifanye waniona mimi tu.
umepata
Nyumbani watu wanasemaje, wenzako wale mnasoma nao, masomo wanachukuliaje ya wanahabari?
nyumbani kwema kabisa, na najua saa hii wananisikiliza pia wenzangu tunaosoma nao shuleni kule, masomo pia tunang'ang'ana, tunajibidisha.
Mwalimu Sakwa msogezee juu hivi mic.
Maana
Eh? Unajua
tukiwa wadogo tulikuwa tuna yale maisha ambayo tulitarajia kuyaishi, na maisha hayo ambayo tulijiahidi kuyaishi ni kwamba tunang'ang'ana tu ili kwamba tuweze kuyaishi.
Haya hapo sasa.
Naam.
Muweze kuishi. Sasa unaegemea upande gani wewe? Najua wanahabari mafunzo si redio, si runinga, si gazeti, lakini wewe haswa
Mimi sana sana mimi upande wa redio. Upande wa redio huko ndiko ambako tangu nikiwa mdogo nimetamani sana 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 kwa upande wa redio. Runingani najaribu, lakini upande wa redio ni sana sana.
Aha, sasa haswa vipindi kama vipi?
Vipindi vya michezo, vipindi tuseme kama breakfast show, drive show, vipindi vyote yani.
Vipindi vyote.
Naam.
Kwa leo utatuonyesha nini?
Leo
Ama bado ulikuwa kuja tu kuangalia mazingira ya studio?
nitaonjesha maana mimi pia ni mtunzi na mgani wa mashairi.
Nini? Aha.
Sasa nitaonjesha mpira kiasi.
Mpira.
Nitawatangazia mpira.
Haya, jiandae kabla sijaja kwako. Karibia hapa baba, nione kama hii mikrofoni iko katika hali nzuri. Kama sivyo uitumie hii. Kabla hujatuonyesha, tulia tu, nitakuja kwako tuonyeshe mpira.
Sawa sawa.
Shabiki wa timu gani?
Manchester City.
City, eh? Lakini nyie vijana mbona mna ukengeushi siku hizi?
Kivipi?
Kuna mwanafunzi nimemuuliza shabiki wa timu gani, akanambia Bandari, akanambia AFC Leopards, akanambia yani hata sijataja nchi wala nini.
Ah,
Bungoma FC.
Tuna mbona kwanza tuna Bandari?
hapa nyumbani mimi ni shabiki wa Bandari.
Wewe ulijuaje? Nauliza nje ya nchi.
Asante.
Ni wale wanapambana sana na vijana, mwalimu Sakwa, kusema kweli.
Umetumia neno zuri sana, ukengeushi. Yaani hawataki kujitambua na timu za nyumbani.
Vijana kila ukimuuliza timu Arsenal, Man U, wazungu wamemaliza mambo yetu.
Chelsea ati hawataki kujitambulisha na timu ya nyumbani
Wallahi huwa inaniudhi kwa hakika.
tena sana.
Wewe nitajie Ingwe, Gor, Bandari, Homeboys alafu ndo tuende nje.
Ari, basi
Kila nikienda Chemsha Bongo shabiki wa Arsenal, Man U.
wacha kuwauliza hata sasa.
Niache basi Chemsha Bongo leo ndo ya mwisho hii.
Ah, eh?
Siendi tena nyingine.
Basi.
Kwa hiyo na hapa nyumbani
Hapa nyumbani mimi ni shabiki wa Bandari. Naam,
haya. Maana si nyumbani ni
nyumbani ni Kilifi, kwa hivyo timu ya nyumbani ile.
ingawaje kuna wengine huko tuna nyumbani lakini wakuta Ingwe, Gor Mahia na masuala kama hayo. Kisha ukuja na mwenzako huyu Peter nani?
Peter Waithaka.
Mwaka wangapi Peter?
Mwaka wa pili ndo unamalizia pale.
Tumia hii ya mwalimu Sakwa hii. Mwaka wa pili eh?
Mwaka wa pili 3.5.
Kozi yachukua miaka mingapi?
Naam.
Wewe naye ni upande wa redio ama
Naam, radio. Radio.
nini haswa? Matangazo ya mpira, matangazo ya maalum ya vifo, watu waliopotea.
Naam, maswala nazamia sana sana spoti na maswala mengine ambayo yanaweza kuchipuka kama siasa.
Kwa hiyo leo utatuonyesha nini?
Spoti, napenda spoti sana. Naam.
Karibia vijana nyinyi mwanisumbua. Tuonyeshe basi nani mpira kidogo Thoya.
Haya, pengine nikianza tu ni dabi hii ya jiji la Manchester, nawazungumzia Manchester City na Manchester United kwa haraka haraka. Mwamuzi amepuliza kipenga uwanjani, lakini nitakuanzia tu hapa kupatia lineup ya timu hii ya Manchester City. Mchumani yuko pale, mwite Ederson Moraes, raia taifa la Brazil, jezi namba 31 mgongoni, kisha fullback 2 anacheza pale Kyle Walker Mwingereza, jezi namba 2. Pia kiungo cha ukabaji pale 4-5 anashikilia pale nahodha yule Ruben Dias, jezi namba 3 mgongoni, raia taifa la Ureno akiwa na John Stones yule jezi namba 5 Mwingereza. Pembezoni kushoto yuko Joao Cancelo, Mreno yule, kisha kiungo cha kati yuko Kevin De Bruyne akisaidiana pale na Fernandinho pamoja na Ike Gundogan. Kisha mashambulizi pembezoni kushoto kule yuko Phil Foden, kisha namuona pale Gabriel Jesus, kisha upande wa kulia huku yuko Riyad Mahrez kutokea kule nchini Algeria. Haya, anapuliza pale referee wa katikati ya uwanja mwite Mike Dean, anaashiria kwamba tuanze mtanange. Anachukua pale vizuri kabisa huyu Paul Labile Pogba, anamtafuta pale McTominay. Tomini anaangalia apige wapi, pembezoni kushoto kule kumtafuta Jesse Lingard. Lingard anaangalia apige wapi, piga shoti kule, lakini unababatiza mtu unakuwa ni goal kick. Anauanza pale haraka haraka Ederson Moraes anapiga pale kwake Kyle Walker. Walker acheza pale na Ruben Dias. Dias kwake Stones. Stones anaangalia piga wapi, katikati ya uwanja kumtafuta pale Kevin De Bruyne. De Bruyne anapiga wapi, piga pasi safi kabisa kule kumtafuta Phil Foden. Anageresha moja pale nakubali. Piga chenga pale Wan Bissaka. Phil Foden anamtilia pale Gabriel Jesus. Jesus anaangalia piga wapi, anasakamwa pale lakini anamtilia pale Riyad Mahrez. Mahrez kwa guu lake la shoto anageresha. Hatari katika lango la Manchester United. Wanaingia pale Manchester City. Namuona pale Kevin De Bruyne kumtafuta kule Phil Foden tena. Foden angalia piga wapi, guu lake la shoto kulitumia vizuri. Anaingia pale Foden. Hatari katika lango la Manchester United. Go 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 go. Aliuchukua mpira pale kwa uzuri kabisa kijana huyu Phil Foden, jezi nambari 47 mgongoni, raia taifa la Uingereza, akaweza kumwangalia goalkeeper wa Manchester United Mhispaniola yule mwite David De Gea, akamuuliza nikuwekee wapi ndugu yangu. David De Gea akashindwa kujibu. Phil Foden akamwekea kule upande wa kushoto, David De Gea akaishia kuingia katika nyavu ile upande ule wa kulia. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, dakika ni ya 7, Manchester City goli 1, Manchester United 0.
Haya, makofi kwa kijana jamani.
Vizuri sana hivyo.
Ni kijana Haron Thoya huyo mwanafunzi Mount Kenya University, mtangazaji ambaye anapikwa. Sasa ni zamu yako Peter Waithaka.
Naam, Waithaka.
Haya, una dakika yako moja. 1 minute of fame.
Naam, asante sana mpenzi msikilizaji pahali popote ulipo. Hapa ni radio zaidi ya radio, Radio Maisha. Mtanganage wa siku ya leo ni kati ya timu ya Arsenal wakicheza dhidi ya timu ya Liverpool. Kumbuka ni mechi ambayo inachezewa Anfield.
Pale katikati ya uwanja anaanza ni kijana Henderson. Kumbuka huyu Henderson anaichezea timu ya taifa ya Uingereza. Anacheza na nani kule? Cheza na beki wake wa kulia Trent Arnold Alexander kule, anapiga kwake goalkeeper huyu ni raia wa Brazil kule, anaangalia wapiga wapi, anacheza naye Van Dijk. Kijana huyu Van Dijk kumbuka amezaliwa kule upande wa Uholanzi, ameichezea klabu ya Southampton kabla ya kuja hapa. Amecheza naye aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa, namzungumzia Victor Wanyama. Anacheza kule mbele kumtafuta sasa ni nani huyu? Haya ni kijana mwite Thiago. Thiago Muhispaniola huyu anacheza naye nani? Mohamed Salah. Mohamed Salah huyu ametokea katika taifa la Misri huyu. Anakwenda kule ni Mo Salah. Anaingia kule katika lango la Arsenal lakini anakataa kata kata beki wakati huyu mwite Gabriel Magalhaes raia wa Ubrazil huyu. Anacheza naye kijana mwite Ben White. White anacheza pale katikati kumtafuta nani? Thomas Partey, kijana kutoka kule taifa la Ghana. Thomas Partey lakini ananyang'anywa, wanafanya madhambi hapa timu ya Arsenal. Wanaingia kule sasa ni vijana wa timu ya Liverpool. Wanaingia kule kijana mwite Firmino. Firmino anaingia kule, wanavamia hatari, namna gani? Hatari katika lango la Arsenal. Anarudi Salah, Mohamed Salah. Siku zote mpenzi msikilizaji, wanasema ajizi ni nyumba ya njaa, na hapa timu ya Arsenal wale viungo wakati pamoja na wachezaji wa pale safu ya kati mabeki na wazungumzia Ben White na Gabriel Magalhaes wamefanya madhambi, na hapa timu ya Arsenal wanafungwa bao la kwanza hapa, mechi ikiwa dakika za kwanza kwanza, dakika ni 8 tunapozungumza, uwanja wa Anfield unazizima. Mashabiki wa Liverpool wanafurahia, mwangalia kocha Jurgen Klopp venye anaruka anaruka kuruka, naye kocha wa timu ya Arsenal Mikel Arteta anatazama ardhi. Mechi bao mkubwa Liverpool bao 1 Arsenal 0.
Haya, makofi tena kwa vijana.
Wazuri.
Vipaji bwana.
Vizuri, vizuri.
Vipaji. Waithaka, usiende mbali, wasalimie angalau wenzako unaosoma nao, labda baba, mama.
Naam. Naam, nisalimie baba mzazi, anatoka kule upande wa Baringo County, mahala panaitwa Timboroa, anaitwa David Waithaka. Mama mzazi anaitwa Jane Wanjiru, na niko na kakangu, na kabla huyu kakangu anaitwa Grishon Gure, yuko Chuka University, anapenda kipindi cha Nuru ya Lugha, na kitu moja ambacho huwa anafanya anarekodi yale matangazo ya kabumbu, na tukiwa pale nyumbani hadi wakati huu huwa anatuwekea matangazo. Nakumbuka mechi ya Liverpool na Barcelona, wewe mwana wa Hassan mwana wa Ali uliweza kutangaza yale matangazo, na nina dadangu anaitwa Tabitha Waithera na kakangu anaitwa Joseph Mushina, na watu wote wa kule upande wa Timboroa wakiongozwa na Sami Karanja, na wasalimu sana. Pale shuleni kuna mkuu wetu ambaye anatuongoza katika masuala haya ya mazoezi katika taaluma ya wanahabari, anafahamika kama Kome Kiunywa pamoja na B Rinet, na wasalimu wote, Wilberforce Atamba pamoja na Waidumu Kimani, na wasalimu sana jamaa, marafiki pale shuleni wote wasalimike sana katika mitambo hii ya Radio Maisha.
Aha, na jamaa hapa mitandao anasema nyinyi watangazaji wameonea sana timu ya Arsenal. Wasalimu wawili watatu nyumbani Aaron Thoya.
Mimi kwanza nitaanza na mamangu mzazi akiwa katika kaunti ya Kilifi, ndugu zangu pale mwingine anajiita Region Governor Milka Rehesh, kisha pia vile vile watu wote wa 003 County, nawaambia kwamba tunawapenda sana, wapenda sana Malenga 003 nawapenda. Kisha pia ukiingia pale Mount Kenya University, amewataja Bwana Koome Kunyua, pia vile vile Wilberforce Atamba, bila kumsahau Pauline Wairimu na wale wanafunzi wote wote ambao tunasoma nao. Pia vile vile ukiingia kule upande wa walivyosema Timboroa, yuko rafiki yangu mkubwa sana kule Dono Pogba Kipkazi, yuko pia vile vile N'Golo Kanté, na wasalimu sana, na wasalimu sana. Naam.
Haya, sisi tunazidi kuwatakia kila laheri na tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara na inshallah waajiri wenu watarajiwa wamesikiliza bwana. Mwalimu Sapo anamiliki redio inaitwa Mawingu.
Kipindi cha Dana Dana Viwanjani papa hapa kwenye Radio Maisha. Nikianza na kijana hapa mdogo, alisoma na Bwire, anaambia alisoma na Bwire kule Kakamega High. Jina ni nani bana?
Mimi kwa jina ni Harun Thoya.
Aaron Thoya.
Lakini wengi huniita kipenzi cha mama Malenga 003.
Kipenzi cha
Cha mama.
Malenga 003.
003. Naam.
Mbona 003?
003 ni county code yangu, Kilifi County.
Ah, wewe ni mtu wa Kilifi?
Naam.
Ah.
Wewe ni Kilifi kuzaliwa ama kikaa kuishi?
Nimezaliwa Kilifi, nimelelewa Kilifi hivyo.
Huko tuko nyumbani.
Huko ndiko.
Okay. Area gani Kilifi?
Mtondia.
Oh, aha.
Wadi ya Tezo ile.
Aha. Tezo ukienda kule pia Malawi kuna mahali paitwa, lakini kule ni Teza. Okay, mpaka sasa hivi mmekuwa hapa na Kauleni na mkasema mpaka mtaangalia Nuru ya kipindi cha michezo tena dana dana.
Naam, asubuhi. Kabisa.
Unasomea wanahabari
Nasomea wanahabari.
wapi huko?
Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
Mount Kenya. Main campus pale Thika, MKU.
Main campus pale Thika. Naam. Kabisa.
Okay. Mwaka wangapi?
Mwaka wangu wa pili.
Second year.
Naam.
Okay. Unasomea broadcast ama unasomea print?
Broadcast.
Unataka kutangaza sasa?
Kutangaza kabisa.
Unataka kufanya Nuru ya Lugha ama kutangaza mpira ama
Kipindi chochote kile nikipewa, hata iwe ni gospel, hata iwe ni breakfast show, nayo.
nayo chochote kitu unachopewa unararua.
Bora upate cha kutia mdomoni mwisho wa siku.
Wewe tu ni kutafuta kile cha kuweka mdomoni. Kijana, kidogo yeye unamsikia. Yetu bora apate cha kuweka mdomoni. Okay. Umesema jina ni Toya.
Harun Toya. Naam.
Okay. Alafu mwenzako anaitwa nani?
Nafahamika kama ama naitwa Peter Kamau Waithaka.
Papa Peter kama Waithaka.
Wengi pale chuo kikuu wananifahamu kama Kaka PK.
Kaka PK.
Naam.
Mwenzangu pia Peter Kirumba alikuwa anajiita PK. Bado si alikuwa bado ni PK.
Naam. Naam.
Kaka PK.
Ndio.
Pia kwa second year.
Naam, niko katika mwaka wa pili. Naam.
Wewe unasomea pia broadcast ama unasomea gazeti ama una
Pia mimi nasomea broadcast. Naam. Ndio.
Hivi unataka pia utafute chochote cha kwenda mdomoni ama wewe unaandika gazeti ama ufanye nini? Ama kipindi chochote kile.
Na unajua mwisho wa siku lazima tutie kitu mdomoni ili maisha yaendelee na kuweza kujiendelesha ili kujenga taifa.
Nyinyi ni mdomo tu. Kinjo.
Muhimu.
Hawa ni mdomo tu. Okay, sasa nafikiri mmekuwa hapa mkaongea kwenye radio na Kauleni.
Ndio.
Mimi nilikuwa tu ni salamu mkipita.
Naam.
Labda yule kama una salamu unataka kumsalimu anakusikiza.
Naam, na kwanza nishukuru sana Radio Maisha, mtoto wa nyumbani Ali Hassan kwa mwaliko, pia nyinyi. Na mimi ningependa kusalimiana kule nyumbani. Natoka Baringo County, maeneo yanajulikana kama Timboroa.
Oh, toka Timborua.
Timboroa.
Kitu Timborua mbali na Kauriema.
Lakini naam, ya Eldoret.
Unajua Timboroa iko hii barabara ya Eldoret, eh?
Timborua haiko Baringo.
Karibu karibu iko Baringo kwa sababu
Iko
Hapana.
ni ah
Timborua iko Kericho. Si ukipita Elburgon unaingia Timborua.
ai Mkangai.
Kinjo. No. Hii ni jemi tumekwenda nyumbani.
Wajua ni mpakani wa Uasin
na Uasin Gishu, naam.
That's what I'm telling you,
Gishu na Baringo.
Naam.
ukitoka Elburgon unaingia Timborua. Si mimi hapa ni kwa njia ukienda
Ndio, lakini sasa wewe unasema iko kaunti gani?
siko hapo Kericho County.
Kwa Baringo.
Mkangai. Hiyo iko Baringo County, maanake ni mpakani Baringo Uasin Gishu.
Oh.
Ah.
Okay, sawa.
Naam. Nisalimie baba mzazi, anafahamika kama David Waithaka.
Papa Waithaka mwenyewe.
Naam, na pia mama na jina lake ni Jane Wanjiru.
Mama Jane Wanjiru anasikiza
Naam, anasikiza na ndugu yangu ambaye anapenda Radio Maisha ako Chuka University, anaitwa Grishon Waithaka.
Papa Christian Waithaka mwenyewe.
Grishon Waithaka. Na kisha niko na dadangu Tabitha Waithera.
Tabii.
Naam.
Tabii uko wapi?
Sasa yuko shule ya upili.
Shule ya upili, shule gani hiyo?
Kamura.
Asome kwa bidii. Yuko form?
Naam, ako form 4.
Tabitha Waithaka.
Naam.
Asome kwa bidii naam.
Na kisha kitinda mimba anafahamika kama Joseph Mushina, huwa anafuatilia makala yenyu dananda.
Kichinja mimba anaitwa Mushina.
Naam, Joseph.
Joseph Mushina.
Naam, anapenda kujiita Jose Mourinho.
Jose Mourinho, the special one.
Naam.
Nowadays Mourinho ni failure. Mourinho ni failure. Hafai ku
Naam, na kwa ujumla watu wote wa Timboroa wakiongozwa na Sami Karanja anajiita aka N'Golo Kanté, Saimo nimeona walikuwa wanafuatilia kipindi. Kasim Kitonga yuko ndani anamuona, na kuna jamaa anajiita Gilbert Goibon katika chuo kikuu cha Mount Kenya yuko ndani. Wairimu Kimani
Mama Wairimu Kimani yuko wapi Wairimu?
ako hapa Thika.
Anasikiza.
Naam, tunafanya naye taaluma moja.
Una picha? Nafikiri kwamba watu kama anapata wafanyie makala.
Na kuna kijana ametoka kule Kakamega anaitwa Wilberforce Atamba anasikiza kipindi.
Atamba.
Naam, na kuna jamaa na shabiki wenyu Deno Pogba Kipkazi.
Pia namjua Kipkazi.
Naam, anasema anasikiza kipindi. Na kuna mwanadada anaitwa Mumbi anasema nikusalimu sana.
Mama Mumbi.
Naam.
Ya. Yuko wapi?
Yuko upande wa Timboroa.
Aha.
Na kijana anaitwa Ngugi, na kisha pale chuo kikuu cha Mount Kenya tuko na ambao wameweza kutushika mkono. Kuna Bwana Koome Ikunywa na Bi Rinet.
Okay.
Salimu sana.
Nashukuru Bilnet na Papa Kome.
Naam.
Tuwashukuru sana.
Naam.
Wasalimu kwa sababu kuna pia umesalimiwa na msichana wa Fei Paragasha. Anasema huyo light skin nani, mwambie niko single mimi pia yeye tunaweza toa bure kabisa. Fei Paragasha. Kimwambie ni Fei Paragasha, uko open eh?
Naam, hata mimi niko single.
Oh, uko open indeed. Uko tayari eh? Kama ni mbaya ni mbaya.
Pale ni nyumbani, ni nyumbani pale Eldoret. Nitafika.
So kazi kwako, aje nitakupa namba.
Asante.
Tu tukimalizia haraka haraka.
Mimi upande wa kwangu labda ni msalimu mama mzazi akiwa pale 003 County, anafahamika kama Priscilla Kadzo. Pia vile vile kakangu pale Region Governor, pia vile vile dadangu pale Milka Rehesh na Milka Rehesh.
Rehesh. Ndio Rehema yule.
Rehema yani Milka Rehema.
Yenyewe sikuwezi kweli. Rehesh.
Dadangu mkubwa, najua umefuatilia sana hapo lakini ulichelewa. Pia yuko pia vile vile Pauline Wairimu, yuko Ali Chiriba, pia vile vile Dorcas Pendo na Wilberforce Atamba the Brown Boy anasema kwamba anafuatilia, na watu wote wa Kilifi County kwa ujumla, wanasema kwamba wanafuatilia kipindi.
Okay.
Naam.
Sawa jamani, mimi nashukuru na pia umesalimiwa na mwingine anaitwa hapa Cecily, Drama Queen. Pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno.
Kwa namba yake.
Nitakupa sasa hivi. Amesema kwamba nikusalimu. So wewe tia bidii. Nafikiri kwamba ujiona hapa JPM mmepata kitu ambacho Kinja ameshindwa kufanya.
Sawa sawa.
Kinja sakawa, lakini sasa nyinyi mtumie nafasi vizuri. Nikikupa namba uitumie vizuri.
Na.
Sawa sawa.
Usidanganywe.
Mwitumie vizuri.
Hakikisha ufanikiwe katika taaluma yako, mengine achana nayo.
You balance. Hiyo
Kabisa.
akina paragashene extra curriculum ama vitu kama hiyo activity.
Added advantage.
Lakini pia inakaa pengine wazi, nyinyi si wachache. Leo mnakaa si wachache. Anyway, dakika 22 baada ya saa 11 Kinjo, nataka tusikize makala nini, akisi makala akiongee ni Kimwendwa.